Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Jiji letu la Mwanza tutakuwa na hizo kata ambazo zinakwenda kufanyiwa zoezi hili. Mwanzo ilikuwa ni changamoto kwamba tunawezaje kutoa leseni za makazi kwenye jiji la Mwanza, kwa sababu tayari lilikuwa na mpango wa master plan yake na tayari kila eneo limepangiwa matumizi ya ardhi, lakini wanapanga maeneo hayo matumizi ya ardhi, lakini ule muda wa utekelezaji unakwenda taratibu. Na kwa sababu maeneo yale yanamilikiwa na watu na mtu yule anayemiliki eneo ile tunahitaji kumwezesha ili hata kama kutakuwa na mpango mwingine tayari hao wanamiliki eneo lake. Tutakapokuja kutoa lile eneo, basi tunalitoa tukiwa tunatambua lina mtu. Kwa hiyo hilo zoezi tuwashukuru wenzetu wa jiji kwa kulipokea na kukubali, ili ile dhamira njema ya serikali ya kumwezesha kila mwananchi kumiliki kipande chake cha ardhi iweze kufanyika pia katika maeneo ambayo kwenye mpango yako na taratibu zingine. Wenzetu wa Isamilo kule wamepanga kuweka magorofa makubwa, ma flats kwenye milima kule, lakini flats zile zinataka kuwekwa wakati tayari kuna watu wapo wanamiliki maeneo. Sasa wakati tunafanya maandalizi ya kupendezesha jiji letu, basi tuliona ni busara njema kuwawezesha wale watu pale waweze kumiliki ardhi zao, lakini kama ni kuendeleza pia watatumia leseni za makazi hizi wanazopewa leo kuweza kupata mikopo benki na kuweza kutumia kuendeleza maeneo yao. Hati hii utakayopewa leo ambayo ni leseni ya makazi, mabenki yanatambua na unaweza ukapewa mkopo sawa na aliye na hati miliki ambazo mnazifahamu. Kwa hiyo msiwe na hofu katika hili. Swala la msingi ni kupima, kupanga na kumilikisha katika ule mradi wanasema fit for purpose. Sasa unaupanga kulingana na hitaji lililopo kwa wakati ule, lakini swala la msingi tujue master plan itakapokuwa inaendelea kutekelezwa, basi mtakuwa pia tayari kuridhia mabadiliko yafanyike. Swala la msingi ni kuwatambua pale mlipo, mabadiliko yoyote basi pia yatazingatia uwepo wenu katika maeneo hayo. Nipongeze kwa kasi kubwa iliyofanyika ya kuweza kupima vipande vya ardhi zaidi ya 5,000 kwa muda mfupi. Mradi huu sasa unafanyika Arusha, umefanyika na sasa uko Mwanza, na wakitoka hapa wanakwenda maeneo ya Chalinze kule mkoa wa Pwani, tunakwenda Mbeya, tunakwenda Rukwa. Lengo la wizara ni kuhakikisha Watanzania wanawezeshwa kwa kutumia rasilimali ardhi walionayo. Sisi kama wizara tunatambua ardhi ni mali, ardhi ni mtaji. Ukiitunza na wewe itakutunza, na katika kutunza kwenyewe ndiko huku katika kuongeza thamani ya ardhi. Kwa hiyo leo tunachokifanya na kuwagawia hizi parcel, maanake hizi leseni za makazi, maanake tayari umeshaongeza thamani ya eneo lako. Ni tofauti kama ingekuwa haijapimwa, haijapangwa wala hujamilikishwa, inakuwa kidogo kuna changamoto kwamba una ardhi lakini haiwezi kukusaidia chochote. Kwa hiyo hiki kinachofanyika leo ni kukuwezesha wewe mwananchi ili uweze kufika hatua ya kutumia ardhi yako kwa shughuli za maendeleo ikiwemo na kukopa benki. Nitoe rai kwa halmashauri zote nchini, swala la kupanga, kupima na kumilikisha ni moja ya jukumu la halmashauri zote nchini. Sheria namba 8 ya mipango miji ya 2007 inawapa mamlaka kwamba halmashauri zote ni mamlaka za upangaji nchini. Kwa hiyo chochote kinachopangwa na kufanyika kinafanyika kwa ridhaa ya sheria hiyo namba 8, ambapo mamlaka ziko kwenye halmashauri zetu kote nchini. Lakini halmashauri nyingi wamekuwa wanarudi nyuma, hawapangi, wanasubiri wizara ije ifanye. Wizara tunaonyesha njia tu kama kuongeza sapoti kwenu, lakini kazi hii ilitakiwa ifanywe na halmashauri zote nchini. Swala la kupima ni jukumu lao, kupanga ni jukumu lao, kumilikisha ni jukumu lao. Kwa hiyo kasi ya kupima, kupanga na kumilikisha itaongezeka tu kama kila halmashauri itatenga katika bajeti zake kuweka fungu la bajeti ya maendeleo, ambayo ndo kazi yake katika kuendeleza ardhi inafanya kazi hiyo. Lakini kama watakuwa wanaangalia wizara ifanye nini, hatutapanga miji yetu kama ambavyo tunakuwa na ndoto. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wenzetu wa jiji kwa kazi hii wanayoifanya. Niwashukuru, nimshukuru mratibu wa program kutoka wizarani kwa kazi ambayo anaendelea kuifanya katika maeneo haya. Ni wazi kazi hii inakwenda kubadilisha maisha yetu kwa maana ya kutumia ardhi zetu kwa shughuli za maendeleo. Rai yangu, wale wote ambao mmefanikiwa katika mradi huu, basi mkatumie leseni hizi kwa shughuli za maendeleo. Ni juzi tu hapa waziri ametoka hapa, na mimi nilikuwepo jana tena na watu wengine wa Ilemela, na leo niko hapa Nyamagana. Lengo la wizara ni kuhakikisha mwananchi wa kawaida anayemiliki ardhi yake anamilikishwa na anaitumia kwa shughuli za maendeleo. Ndiyo lengo letu hasa, kwa sababu tunajua ardhi ni mtaji, ardhi ni mali, ukiitunza na wewe itakutunza. Lakini pia unapotaka kutoa ardhi, unapotaka kuuza ardhi, huruhusiwi kama wewe ni kiongozi wa serikali ya mtaa katika maeneo ambayo yako chini ya mamlaka bila kufata taratibu. Mwananchi yoyote asikubali kuuziwa ardhi bila kufika kwenye ofisi ya halmashauri husika. Ukiuziwa pembeni huko utaingizwa kichaka, utauziwa eneo ambalo limepangwa matumizi mengine na serikali. Baada ya siku mbili unalalamika, unaambiwa hiyo ni open space, unakuwa huna namna nyingine. Kwa hiyo niwaombe tufate taratibu. Hakuna mwenyekiti yeyote wa mtaa wala kamati ya mtaa wala nini yenye mamlaka ya kuuza ardhi isipokuwa ni halmashauri ambayo ni mamlaka ya upangaji. Wataelekeza wapi kunapimwa sasa, kunapangwa, kunamilikishwa. Ukitaka kuuza eneo lako au ukitaka kununua, jiridhishe kwa viongozi wa halmashauri ya jiji la Mwanza au halmashauri yoyote unayoishi, ili uweze kuwa na uhakika na usijikute umeingia katika eneo ambalo si mpango wa serikali. Niwaombe sana, nitoe rai katika hilo kwa sababu ni jambo ambalo linawauliza watu wengi katika swala zima la umilikishaji. Na mwaka wa fedha unaoanza tunakwenda kuwatambua Watanzania wote wanaomiliki ardhi, lakini tutawatambua kwa kuandikisha upya kwa kutumia kadi za NIDA. Sasa wale ambao hawana kadi za NIDA mwanze kuzitafuta sasa. Kuna watu wana majina 10, 20 wao wanabadilisha, na kuna viwanja vingine vina majina ambavyo havijulikani mmiliki wake ni nani. Kwa hiyo tutakapoanza zoezi hilo, lazima kila mmoja awe na kadi ya NIDA. Tutatambua majina yaliyoko kwenye uandikishaji wa NIDA. Hatuzuii kuwa na viwanja zaidi ya viwili, vitatu, vinne, hata 10 ukitaka. Lengo letu sisi lipa kodi, lengo letu sisi tukutambue wewe ndio mmiliki halali. Lakini wale ambao wamekuwa wakitumia majina ya watu tofauti kwa kujilimbikizia mali ambayo baadaye hata kodi halipi, tunakwenda kuviondoa sasa. Kwa wananchi, tutaomba ushirikiano wenu. Zoezi hilo likianza, basi muwe tayari, na litakuwa na muda maalum. Ule muda ukipita haujaja kurekebisha kumbukumbu zako, sisi tutakuhesabu wewe si mmiliki na tutaweza kugawa kwa mtu mwingine, kwa sababu tutakuwa tumezingatia taratibu ya kutoa notice kwa yeyote ambaye anasikia taarifa hii na ni Mtanzania halali, sio mtu wa nje na anayetakiwa kumiliki. Kwa hiyo hilo nawapa kama taarifa za awali ambazo mmeshazipokea. Endeleeni kurekebisha taarifa zenu na majina yafahamike. Sio leo unaitwa Angelina Mabula Lubala, kesho unaitwa Angelina Lubala Mabula, watu wawili tofauti hao. Kwa hiyo hakikisha majina yaliyoko kwenye NIDA ndio hayo yatasomeka kwenye hati yako, ili tuwe na kumbukumbu sahihi. Baada ya kusema hayo, niwapongeze nyote, lakini niwaombe muwe walipaji kodi wazuri. Kupata leseni hii pia unatakiwa ulipe kodi ya pango la ardhi kulingana na eneo unalokaa. Lakini pia nisisitize kwa nchi nzima, na nazungumzia hapa jiji, zoezi la kufuatilia wasiolipa kodi ni endelevu. Fanyeni kazi hiyo sasa, na mpaka kufikia mwisho wa kota hii muwe mmeshawafikia wale wadaiwa sugu wote. Tumieni sheria, Za ardhi ambazo nyinyi mnazitambua. Kifungu cha 33 kinamtaka kila mmiliki wa ardhi alipe kodi ya pango la ardhi bila kujali. Imerekebishwa sheria hiyo mwaka jana. Una hati hauna hati, maadamu una kiwanja, upimaji wake ulishaidhinishwa, wewe ni mlipa kodi. Unatakiwa ndani ya siku 90 baada ya kiwanja chako au mchoro kuidhinishwa ukaombe hati. Usipoomba hati, sisi tunaanza kukudai kodi ya pango la ardhi baada ya miezi 3. Hilo la kwanza. La pili, kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria namba 4 ya mwaka 1999 kinamtaka afisa ardhi mteule kukusevu wewe ilani, anakupa siku 14 ulipe kodi ya pango la ardhi. Ukishindwa kulipa ndani ya siku 14 anakupeleka kwenye baraza, na ukienda kule ni mambo mawili, unalipa au tunanadi mali yako, tunachukua pesa yetu. Kifungu kingine cha 48 kifungu kidogo cha kwanza G, ukipewa ilani yako miezi 6 ikapita haujalipa kodi, sheria ina mbabu. Sasa mchakato wa kudai madeni unaendelea, mchakato wa kunyang'anya unaendelea. Uendelezaji, mnatakiwa muendeleze maeneo yenu, usiache vichaka watu wakajificha mle, huwezi rudisha kipewe mtu mwingine. Baada ya kusema hayo, niko tayari sasa kugawa leseni za makazi kama ambavyo mmeniomba kufanya kazi hiyo. Niwape hongera sana, endeleeni kuwa Watanzania wazalendo wema wa kulipa kodi zao kwa wakati. Ukilimbikiza tu utakuwa katika wadaiwa sugu, na mimi sitarajii sura zingie kwa wadaiwa sugu. Asanteni na Mungu awabariki.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe